Kwa binamu yake anaitwa Kunle. Huyu jamani tapeli wa mtandaoni, wao wanawaita Yahoo Boys. Kwa hiyo Tolu anajua kabisa atawasaidia kuhaki mifumo na vitu kama hivyo ili wapate information wanazozihitaji. Baada ya kumwelezea Kunle kwa dakika kadhaa, akakubali kumsaidia Amara. Basi kazi ikaanza. Kunle na vijana wake wanatafuta faili la kahaba Kendi mtandaoni na kweli wakalipata. Zoezi linalofuata ni kujua details zake kama namba ya simu na nini. Mchizi kupiga manyanga yake pale, akaamka na breaking news kwamba ili wapate details zake itabidi waende Serendipity. Mtandaoni pamegoma na Kunle hataki kabisa kwenda huko Serendipity. Tolu akaamka akaanza kumuomba Kunle akubali kwenda Serendipity kuchukua hizo taarifa za Kendi. Mchizi akakubali na Amara akasema na yeye atakwenda pia, ataenda kama girlfriend wa Kunle. Ah mama, ungesema toka mwanzoni sasa. Hem twenzetu. Basi Amara akaaga akasepa. Akaja moja kwa moja mpaka mzigoni. Wakati anahudumia wateja akatokea Batista. Akasema kaja hapa kumpa taarifa njema kwamba wawekezaji wamekubali kurudisha share za Bala kwa familia. Ikabidi wakae vizuri kwanza. Wamekubali kufanya hivyo kwa sharti moja tu, ni lazima Bala akubali kwamba ana hatia. Kwa hiyo unataka nimwambie mume wangu akubali kwamba aliua? Hapana, sio hivyo, sio mauaji yale, ile tunaiweka kama kuua bila kukusudia. Mimi na rafiki yangu ni wakili na hizi ndio kesi zake. Kasema naweza kumsaidia Bala akakaa gerezani kwa miaka 3 tu kisha akatoka. Miaka 3? Ndiyo, miaka 3 ndo alichosema ndugu wakili. Jioni wakiwa nyumbani, Amara akampa taarifa ya Batista Tolu. Tolu akasapoti point ya Batista kwamba ni njia nzuri zaidi. Amara akaona sio kweli, hataki mumewe akae gerezani kabisa. Alichokifanya akavaa akapendeza, akaenda moja kwa moja kwa Kunle. Kunle akawa anashangaa moto alionao Amara, anataka wavimbe sasa hivi, yani waende huko Serendipity. Lakini roho ya Kunle ilikuwa nzito kidogo, anahisi kuna sauti zinamwambia asiende huko, ila ndo hivyo hawezi tena kukataa sababu alikubali mwanzoni. Basi washikaji wakachukua gari mpaka eneo la tukio. Wamekuja hapa kama wapenzi ili waweze kupata taarifa maalum alizozijaza Kendi kipindi anafanya booking ya chumba na information nyingine nyingine zitakazowasaidia kumjua muuaji ni nani. Wakaanza kujipanga, maana wanatakiwa wawe serious sana wasije kugundulika kama wamekuja kimkakati. Basi wakaingia ndani kama wapenzi vile, wakapata sehemu wakakaa. Hawa wanawake wote mnawaona hapa ni kwa ajili yenu kuwapa burudani. Akatokea Bolanle, akamsogelea Amara. Amara akamchagua Bolanle ndo awe kahaba ambaye atawapa burudani kwa usiku huu. Kwa hiyo akaomba kuandaliwa chumba cha peke yao. Walivyoingia hicho chumba cha siri, mkakati ukaendelea, lakini Kunle akawa hapati zile taarifa wanazozitaka. Hapa mpaka tupate simu ya Madam V, bosi wa hii club. Sasa nyie si mlisema mnataka mpate wifi yake tu, mimi siwezi kumuibia simu. Sasa hem, sikia, hakuna haja ya kumuibia simu yake. Ukifanya mchongo nikawa karibu tu na hiyo simu, naweza kuihack. Basi washikaji wakatoka nje tena mpaka karibu na simu ya Madam V, alafu Kunle akaanza kuihaki hiyo simu. Wakati mchongo unaendelea, Madam V akawa anawakata sana jicho washikaji, akasogea mpaka eneo la tukio. Bolanle, hawa ni rafiki zako? Ah, hapana bosi, hawa ni wateja na wamelipia chumba private. Sasa mbona wako hapa? Ah, wametaka tu kutoka nje kuona mazingira. Kunle jicho limemtoka muda huo. We binti, simama nikuone. Amara akasimama, yuko biza anajichekesha tu. Ananikumbusha issue ya Kendi, si ndio Bolanle? Amara anacheka ovyo ili wasijulikane. Hemgeuka. Amara akageuka. We mrembo sana, lakini nimejua kwa nini mumeo alimchagua Kendi. Amara jicho likamtoka. Labda alikuwa akimuona na kukumbuka wewe. Mambo yameshaharibika mzee, washikaji wamejulikana. Madamu akaanza na Bolanle akachukuliwa. Yesi ndo kawaleta hapa. Wakati mikwara inaendelea pale, Kunle akaendelea kukomaa kuhaki simu ya Madam V. Walivyomaliza wakatoka sasa. Wakiwa kwenye gari wanarudi nyumbani, kuna gari ikawa inawafuata kwa nyuma. Kusimama kwenye mataa hivi, ile gari ikawagonga kwa nyuma. Kunle akashuka kwa hasira kwenda kusema nao. Akaanza kuwatukana kishenzi, mara akaoneshwa chuma. Ingia kwenye gari we mzee. Kwa kuwa hata mwana sio mnene, akaingia kwenye gari kilaini. Huku Amara anamsubiria Kunle arudi, mara akaingia kaka jambazi. Ukipiga kelele tunamuua bwana wako, sawa wewe? Basi chuma zikang'oa moja kwa moja mpaka kwa Madam V. Sijui kwa nini unaweka hatarini maisha ya huyu kijana. Mnakuja kuchunguza biashara zetu na kupa dozi kidogo ya adrenaline itakufanya ufike kileleni ambako hujawahi kufika. Akamdunga sindano ya shingo ndugu Kunle. Mchizi akuchukua hata dakika moja akaanguka chini akafa. Amara hakuamini macho yake. Ulivyomleta tu hapa ukawa tayari umemuua. Alihaki simu yangu huyo. Walinzi, hemu mpelekeni nyumbani kwa rafiki yake. Amara akatolewa huku analia kishenzi, umemuua, umemuua. Amara kufika nyumbani alilia kinoma. Tolu analia mara mbili sababu Kunle ni ndugu yake kabisa. Atamwambia nini mama yake? Kesho yake ikawa majonzi makubwa kwa washikaji zake Kunle. Mshikaji kauawa kirahisi sana. Wakiwa hapa wakapata chats za Madam V akiwa anaongea na vijana wake. Zinaonyesha kumbe Bala aliwekewa madawa kwenye kinywaji chake. Sasa mida usiku Tolu na Amara wakamtimbia Madam V. Wakaanza kumpiga mikwara Madam pale kwamba wanajua uchafu wake wote wa hii club na wana ushahidi wa kutosha. Tolu akawachimba mikwara walinzi wa Madam wasisubutu kusogea, la sivyo watajimuia.
Pia. Baadaye wakampigia simu Batista kumpa taarifa kwamba walihaki simu ya madam na wamepata taarifa nzito. Batista jicho likamtoka. Kwa sasa hivi tunafuatilia ni nani alilipwa kumblackmail Bala. Mikakati ya kumtafuta alohusika na mauaji kamshtua sana Batista. Washikaji wako karibu na ukweli. Alafu tunaonyeshwa chati za Batista akiwa na chati na madam. Kuna kitu huyu mchizi anaficha. Baadaye wakampata Bolanle kachoka kishenzi. Muda huo madam naye yuko chini ya ulinzi. Walinzi wake nao wamemgeuka. Baada ya pale Tolu na Amara wakatoka nje kumsubiri Batista, maana walitumia simu ya madam kumchatisha jamaa. Wameshaanza kumuhisi na yeye anahusika kwa namna moja ama nyingine. Na kweli mzee mchizi akatokea eneo la tukio. Kabla hawajakutana tunapewa kastori kadogo kwamba Batista alikuwaga anatumia vibaya sana pesa za kampuni. Yaani anaweza kunyofua mpaka milioni 50 kwa matumizi yake binafsi tu. Bala akawa na mind sana jamaa kwa hiyo tabia yake, na alikuwa anamsisitiza sana kurudisha pesa anazochukua. Sasa kwenye maisha ya sasa mchizi kafika mpaka ndani. Amara akaingia kwa nyuma yake. Katika kupitapita mule ndani Batista akamuona Amara bana. Wote wakawa wanajikanyaga hawajui wajieleze vipi. Batista akajua tu tayari washikaji wamemgundua, akaamua tu kujidhihirisha yeye ni nani. Najua ulichofanya, lakini ule si ndugu yako kabisa. Kwa nini ulifanya vile? Najua hauna ushahidi, huku anacheka kishenzi. Mimi sihitaji ushahidi, nina Madam V na anaenda kuongea ukweli wote. Amara akaendelea kumwaga mikwara pale. Ndo tunapewa sasa story ilivyokuwa. Kumbe Batista ndo alichonga mchongo mzima wa kutengeneza video za ngono za mchizi ili baadaye waje wamtishie ili awe anawapa pesa. Mchongo aliufanya akishirikiana na Kendi, na wakataka kutengeneza kama vile Bala alimpiga Kendi mpaka kupoteza fahamu. Sasa kwenye kulichonga tukio la kupoteza fahamu, uzito wa ngumi ulikuwa mkubwa sana mpaka Kendi akafa mazima, tofauti na walivyopanga kwamba azimie tu. Mchizi akaanza kulia kishenzi, kumbe watu tayari wana faili lake lote. Akatoa chuma akataka kujiua, akafyatua akajichuna jicho tu, kisha akaanguka chini. Taarifa zikasambaa kwenye vyombo vya habari kwamba Batista kafikishwa mahakamani kwa kesi ya mauaji ya Kendi. Basi Bala akaachiwa kutoka gerezani, akaja kumshangaa ndugu yake kwa ubaya alomfanyia. Kumbe hayo yote ilikuwa ni kwa ajili ya madaraka tu ya pale kazini. Bala akamtakia tu mchizi kifungo chema kisha akasepa. Basi familia ya mchizi ikaungana tena na wakarudi kwenye nyumba yao, na mke naye akamsamehe mume wake. Na hapo ndio inakuwa mwisho wa hii movie inaitwa The Betrayal. Nimependa sana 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 jinsi bibi Amara alivyoonyesha upendo wa kweli juu ya mume wake Bala. Aliweza kuamini kwamba mume wake hana hatia katika engo ambayo kwa mwanamke mwingine ingekuwa ngumu sana kuamini kama mume wake hajashiriki kile kitendo cha kumuua yule binti kule hotelini. Lakini pia hakujiangalia.